رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, na usia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika kumcha Allah jalla jalaluhu, faqad faza almuttaqun. Biidhnillahi ta'ala, katika mimbari yetu katika juma ya leo tukizungumzia au tukifanya wakafati na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fafirru ila Allah, alfiraru ila Allah. Mja akiogopa kitu huwa anakikimbia awe nacho mbali, lakini ukimuogopa Allah hutakiwi kumkimbia, watakiwa umkimbilie. Na ndio maana Mwenyezi Mungu asema fafirru ila Allah, kimbieni, lakini ukikimbia ukimbie kwa Allah, ndiko kwenye amani, ndiko kwenye kheri zote. Allah hakimbiwi, bali Allah anakimbiliwa. Fanya utakavyofanya, lakini utakwenda kwa Allah imma kwa khiari au kwa lazima. Allah ni wa kukimbiliwa. Na kuna maeneo matano. Maeneo haya ni mwanadamu atakiwa amkimbilie Allah kwa lazima, japo maisha ya mwanadamu yote atakiwa akimbie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maeneo matano haya, kwa sababu makamu ni makamu ya khutba, tutataja maeneo matano mazito mwanadamu atakiwa akimbie kwa Allah jalla jalaluhu. Ulimwengu uliojaa misongo ya mawazo, uchumi, matatizo mbalimbali, maradhi. Maeneo matano haya ni muhimu sana. Ukikimbia kwa Allah utaona majibu ya haraka. Eneo la mwanzo, inda shadaidi wal mihan, mwanadamu akiwa na shida mbalimbali, matatizo mbalimbali yameweza kumsonga kulia na kushoto, usiyeegemeze kwa watu. Watu wanaweza kukusaliti wakati wowote. Haya misongo yako, shida zako, kwanza zipeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu al-Bukhari ataja tukio la sahabi ambaye ni Zubair bin Awam radhiyallahu ta'ala anhu, wa huwa fi lahdhati al-maut, yupo kwenye kipindi cha mwisho anakufa. Anamwambia, ya bunai inna alayya duyun, mwanangu nina madeni mengi na sidhani kama utaweza kuyalipa, lakini ya bunai idha ajazta an sadajihi, ukishindwa kuyalipa, fastain alayhi bimaulai, taka msaada kwa bwana wangu. Qala Abdullah bin Zubair, anasema mtoto, fama aradtu, sikujua baba anasema nini, hata qultu man maulak, wamkusudia bwana wako nani? Qal rabbi, mola wangu. Ukiona madeni yamekushinda na wanaondai wamekuja na huna hela za kuwalipa, istain bi maulaya. Qultu man maulaka ya abi ya abat? Qal rabbi, mola wangu. Asema wallahi sibishiwi hodi na mdeni anayemdai baba, nikimuona tu naambia ya maula Zubair, bwana wa Zubairi, mdeni amekuja, naomba Mwenyezi Mungu unifanyie wepesi. Asema wallahi mpaka niliwamaliza. Alfararu ila Allah. Mwanadamu hana njia anapokuwa na jambo lolote. Mimi nashangaa sana hakika katika maisha yetu na udhaifu wa imani. Ukipatwa na mambo, kila mtu wafikiria fulani Wafikiria fulani, wafikiria fulani, wasahau kumfikiria Allah jalla jalaluhu. Hivi mnajua wale walimwambia Nabiullahi Musa, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun, waliona kama wanamsaliti. Nenda na bwana wako mkapigane, sisi tuwasubiria hapa. Hawakujua wamempeleka kwenye nguvu, wamempeleka sehemu ambayo ndio kuna mawa, kuna hifdhi. Kwa leo eneo la mwanzo, inda shadaidil mihan, matatizo yakiwa makubwa kwako. Qala Allahu ta'ala, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kama hamtompa nusra mtume wa Mwenyezi Mungu, Allah amempa nusra wakati alipotolewa na wale ambao wamekufuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, wakiwa wawili tu. Anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, aya hii Mwenyezi Mungu kalaumu dunia nzima, dunia nzima, kana kwamba dunia nzima ipo kinyume na mtume wa Mwenyezi Mungu na Abu Bakr Siddiq. Kama hamkuweza kumpa nusra nyinyi, basi Allah alimpa nusra yeye mwenyewe. Walipotolewa na wale ambao wamekufuru, thaniya ithnain, akamwambia Abu Bakr, la tahzan, hata kama dunia nzima ipo kinyume na sisi, inna Allaha ma'ana, inna Allaha ma'ana. Watukufu wa Islam, mwanadamu akiwa na dhiki mbalimbali kumsahau Mwenyezi Mungu, dhiki hizi haziwezi kuondoshwa na watu, hawezi kuondosha watu. Nabiullah Yusuf alayhi salatu wasalam, vipindi vilivyokuwa vigumu, alipoona vitimbi vya wanawake vimekuwa vigumu, alimwomba Mwenyezi Mungu, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, akamwambia Mola wangu, jela naipenda zaidi kuliko vitimbi vyao hivi. Wa illa tasrifu anni kaidahun asbu ilayhinna wa kum minal jahilin, usiponiondoshea vitimbi vyao mimi nitakuwa mjinga mimi ya Rabbi. Fastajaba lahu rabbuh, Mola wake akamkubalia maombi yake, akenda jela. Kakaa jela miaka mingi, alioingia nao wanatoka, akasahau kumuomba Mwenyezi Mungu, akamuomba mtu, akamwambia dhkurna inda rabbika, ukitoka basi kanitaje huko. Fa ansahu shaitan. Na Allah alifanya hivyo kwa hikma yake. Wewe uliniomba mimi wakati wa kuingia jela, wataka kutoka waomba mtu mwingine, utoki. Falabitha fi sijin bid'a sinin, kakaa jela miaka chungu nzima, mpaka Allah alipotaka kumtoa kwa kupitia ndoto ya mfalme. Huwezi kutoka kwa kupitia vinywa vya watu, huwezi kutoka kwa mifuko ya watu, huwezi kutoka kwa jaha ya watu, utatoka kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii wallah. Khalid ibn Walid, kiongozi wa majeshi, anasema lam uhzam fil jahiliya wala fil islam, sijashindwa mimi la fil jahiliya wala fil islam. Mpaka masahabi wakienda vitani, kiongozi akiwa ni Khalid, wanasema hatushindwi leo, kiongozi ni Khalid. Umar al-Khattab alipochukua utawala asema wewe utakuwa mwanajeshi wa kawaida, sasa hivi na kuunzulu katika uongozi wa majeshi. Nataka niwaambie Waislamu, niweke darsa, ushindi twaupata kwa nguvu za Allah, sio kwa mtu. Na ilikuwa kumuondosha Khalid kipindi kile ni hatari sana. Ni kiongozi wa kipekee, shujaa wa kipekee, katumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katumiwa na Abu Bakar zamani za Ridda, kapewa utawala. Umar sema wewe sasa hivi basi umetufitini. Nataka niwaambie watu kuna nguvu za Mwenyezi Mungu ndio nguvu zaidi tegemezi, sio wewe. Hata mimi na wewe tusingeweza kuchukua maamuzi hayo, lakini nyoyo zikifungwa na Mwenyezi Mungu, Allah Allah amesahaulika katika maisha yetu. Eneo la mwanzo ni eneo inda shadaidi wal mihn. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain Idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.